Mara tatu.
Naam.
Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Acha alipokuwa hapa katoa aya hata moja inayosema Ukristo ni dini?
Hakutoa,
Toa andiko linalosema Ukristo ni dini.
hakutoa.
Sisi tulitaka andiko moja. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati, kitabu cha Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Ruthu mpaka Malaki 4:6. Ukianza Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Mathayo, Paulo kwa Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Waefeso, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo mpaka Ufunuo Yohana 22:21. Andiko moja liseme ya kwamba Ukristo ni dini.
Kasali kanisani hakutoa.
Kutoa hakutoa? Biblia hii yenye andiko 23,149 vitabu 66, watu 1189.
Naam, wape mambo, wape mambo,
Hakuna andiko linalosema Ukristo ni dini. Katoa hakutoa?
hakutoa.
Rudi shule, tutakufundisha na mdogo mdogo. Haya, tunaanza kukufundisha.
Naam,
Nisomee Qur'ani 3:19.
inasema nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ni Uislamu,
Inasemaje? Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu nini? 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 Uislamu, Uislamu, Uislamu.
Takbir!
Andiko sisi tumetoa, andiko tumetoa.
Takbir!
Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yeye alipokuwa hapa karukaruka tu, Petro wa kwanza, Petro wa pili, sijui Mathayo, Yohana. Kwani wewe aliyekuambia Yesu ni njia ni nani? Kaja kutoa hapa andiko katika kitabu cha Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Ameshindwa kufahamu Kiswahili. Yesu aliposema mimi ni njia alimaanisha nini? 12:14 kitabu cha Marko Mtakatifu. Soma hiyo 14 kitabu cha Marko Mtakatifu.
Katika 12 na katika 12:14 inasema kusema hata walipofika waliwaambia walimu, wajua ya kuwa wewe
Nini? Hiyo nini? Mwalimu, wajua ya kuwa wewe
mtu wa kweli, mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu,
u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu,
kwa maana utazame sura za watu,
kwa maana hutazami sura za watu, lakini
lakini katika kweli,
nini?
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu,
Lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Waifundisha nini? Waifundisha nini?
waifundisha njia ya Mungu.
Nini? Yesu alikuwa akifundisha njia ya Mungu, ndio maana akasema mimi ni njia, kwa sababu yeye tukimfuata tunaenda peponi. Muislamu mwenzetu, we vipi? Aliposema mimi ni njia na kweli, kweli alimaanisha nini? Yohana 17:17. Soma hiyo.
Katika Yohana inasema 17:17, Yohana endelea kusema na inasema hivi, na maandiko inasema utatakasa wala utatakasa kwa ile kweli,
Yohana 17:17. Nini? Inasemaje? Uwatakase kwa ile kweli.
neno lako, ndiyo kweli.
Neno lako Mungu Kumbe kweli ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Kweli ni neno la nani?
Neno la Mungu.
Kweli ni neno la Mungu. Kwa shida kufahamu. Aliposema mimi ni njia ya kweli na uzima, uzima alimaanisha nini? 17:3 Yohana Mtakatifu.
Uzima wa milele huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo, uliyemtuma Na Mungu.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo Yesu katumwa na nani? Tupate uzima wa milele ni kuamini Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Shule.
Takbir!
Allahu Akbar. Sasa alipofika hapa kaleta propaganda. Unajua propaganda gani ameleta?
Naam.
Katoa Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216 kwa kudai ya kwamba Uislamu umekuja na Muhammad. Tunafundisha Uislamu Alikuja na Muhammad katika nchi ya Maka, lakini yeye sio mwanzilishi ndacha. Na niangalia, soma Qur'ani 2:213, soma mimi kiboko chako.
Katika Qur'ani 2 watu wote walikuwa dini moja tena ya haki aliyokuja nayo
213. Watu wote walikuwa wa dini moja tena ya haki. Nani?
Nabii Muhammad.
Aliyekuja naye Nabii Adam. Sasa Adam ndiye aliyekuja na dini ya Uislamu, kaitoa wapi? 30:30 Qur'ani.
Inasema wewe kwanza andiko inasema kwanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nini? Nini? Safi kabisa.
Katika 30:30 nasema basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Nini? Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Hilo ndio umbile Mwenyezi Mungu aliyoambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu, hakuna mabadiliko katika maumbile ya binadamu.
Hilo ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Uislamu inawafikiana barabara na ndio hakuna mabadiliko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo
Hiyo nini?
ndiyo dini iliyo haki.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki.
Lakini mwalimu wangu, lakini
Andiko watu wengine hawajui, watu wengine hawajui kama Pastor Ndacha huyu hapa hajui. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
5:3 Qur'ani.
Dakika 5 4.
3 Qur'ani. Ikifika dakika 10
Akbar, Allahu Akbar. Inasema
nakuta uchafu kwanza, dakika 10 ni za kukaranga, atoroke huko huko Nairobi, akimbie sehemu alipokuja. Nasemaje?
inasema leo waliokufuru wamekata tamaa
Nini? Na leo makafiri wamepata tamaa katika dini yenu.
katika dini yenu, basi msiogope, bali ogopeni mimi.
Safi kabisa. Msiogope, bali niogopeni mimi.
Leo leo
Leo
Ndakubize